Vidole.
Subiri sasa.
Eh?
Kwa hiyo unaweza ukanipa mimi pesa na usiniambie chochote, usiniite kwako, usinifanye chochote, ukanipa pesa milioni 3, unanipa milioni 3.
Yes, nakupenda. Sinakupenda.
Tayari.
Naomba nianze na huyu.
Yuko wapi?
Sorry. Sorry, naweza nikaangalia hiki nini?
Uangalie unakijua kwa macho au unauliza ni nini?
Ndio maana nimetanguliza sorry.
Amesema sorry, anaomba ajue hichi ni nini.
Asante.
Kwa nini?
Kwa nini nimemwomba? Kwanza kafanya jambo la maana kweli yeye mwenyewe kuna ni kuvunja baluni kwa sababu mwanamke mlevi. Sasa
Upende wanawake walevi.
Situmii pombe, sio kwamba namkosea. Lakini sasa mimi situmii pombe, yeye anatumia pombe. Nitamcontrol vipi? Ataniambia kwamba bwana ulinikuta nalewa mimi. Wakati first time tunakutana nilikuwa na kinywaji ukuniona. Kwa hiyo
Hiyo pointi nzuri. Umesikia wewe ni mlevi.
Simama. Mbona hujaniuliza mimi nimepasua?
Mimi. Yeah, afu kweli unaweza ukaniambia kwa nini? Kwa sababu mimi nahisi wote hapa kila mtu kaja kumtafuta mtu. Na mpaka mtu unapasua maana yake sio choice yako. Na mimi naweza nikapata labda kuna kitu naweza nikajifunza kupitia wewe. Na changamoto gani mimi labda?
Kwani umepop balloon?
Umesema unauza, si ndio?
Yes.
Suti.
Yes.
Unaagiza, unashona.
Si anauza hata wewe anaagiza unachimbua.
Na mimi namuuza yeye nijibu.
Namjibu, namjibu. Naagiza Thailand, China, Turuki.
Thailand, China. Unaenda au mtu anakuja?
Vyovyote vile na depend.
Ah, okay. Sifa ya kwanza ambao wanauza suti, cha kwanza ni wabaili.
Baili.
Wanaume wanaouza suti ni wabaili amesema.
Baili yani amtoi mboneka.
Baili, yani ubaili vipi yani?
Mkono wa birika shekene shekene hamtoi.
Mtoi.
Wewe unaamini mwanaume anayekupenda anaweza kuwa baili?
Hapana, mimi nakwambia hivyo kwa sababu ndio maana nimekwambia hivyo.
Una experience.
Sababu gani?
Yeah.
Umedeti watu wanauza suti sana na hawakukupa hela.
Suti. Sio kunipa hela. Yaani una hela unamuomba.
Sorry, sorry. Sister unatokea?
Chuga.
Chuga. Hivi mimi nikija nikasema wanawake wa Chuga wote wauni. Watu wa Chuga wanaweza kanielewa?
Mbona hujaniuliza kabila gani?
Hapana.
Nimetolea mfano simple tu. Unaweza kanielewa?
Hapana, tutakunyonga.
Kwa sababu tu kuna mwingine huko Washaga ni kaba roba. Nikaweka sehemu moja. Kitu ambacho hakiwezekani.
Na wako wa kila aina pale Chuga. Ni wewe tu mwenyewe unapokelewa ulivyokuja.
Yes, sasa ndio maana huyu ni sawa, yeye anadai wanaume wenye wanauza suti ni mabaili. Alafu sasa nikuibie siri, kwenye biashara ya mavazi hamna faida kubwa kama biashara ya suti.
Uongo. Muongo, sio kweli.
Kitu anachosema kaka hapa, kama una experience na wauza suti ambao hawajakupa hela, yeye ni watofu, yani yeye ni tofauti.
Nimemtolea mfano simple tu kwamba huyu mimi nikimwambia kwamba kwa sababu anatokea Arusha basi watu wote wa Arusha wako design ile, ni kweli?
Yeye anatoa hela.
Mwenzio alisema hivyo hivyo kwamba ni anatoa hela.
Akakudanganya.
Alikuwa kupendi.
Sio we anipendi.
Eh.
Yaani mtu ambaye anaenda mpaka wazazi wako hakupendi.
Alifika kwa wazazi na hakukuoa.
We unasema
Na ana suti na harusi hamjafunga.
Anafanyaje? Anafanyaje?
Hey, tena yani sasa nikwambie.
Alifika?
Mwanaume anayekupenda unamjua, na mimi sio mtoto, mimi najua. Mwanaume anayenipenda namjua mtu aina vipi, si ndio? Mwanaume anayekupenda ameenda mpaka kwa wazazi wangu na hajawahi kunigusa hata mara moja. Mimi ni mtoto wa Kitanga, si unanielewa? Ndio maana nakwambia na ngoja subiri, nakwambia, si unaelewa vizuri? Yeye hajanigusa, ananipenda. Tumeelewana mpaka tumeenda nyumbani Tanga, si ndio? Unaelewa vizuri?
Yes.
Mtu ambaye anaenda mpaka kwa wazazi wako anatajiwa mahali ile ambayo ametajiwa anatoa, lakini kukupa hela ushike mkononi ukafanye kitu chako hakupi.
Sasa inategemea na yeye kwanza soko lake lilikuwaje.
So soko ni ana hela, so soko bro, ni ana hela.
Ana hela. Sasa ubaili ni sawa, mimi mfupi, huyu mrefu, huyu mweupe, huyu mnini, ni akili ya mtu. Hatuwezi kufanana kwa sababu eti tunafanya kazi moja. Binadamu ndio maana unaona hivi vidole vingapi?
Havifanani.
Kwa hiyo unaweza ukamuonga subiri sasa.
Yes. Lakini ni vidole. Eh?
Kwa hiyo unaweza ukanipa mimi pesa na usiniambie chochote, usiniite kwako, usinifanye chochote, ukanipa pesa milioni 3, unanipa milioni 3 bila kufanya chochote.
Yes, nakupenda. Sinakupenda. Nakupenda. Sasa inategemea, unaona anavyosema huyu, unaweza ukanipa mimi milioni 3.
Asubiri.
Maana yake kumbe yeye ndo alikuwa anampangia kiwango ya kupewa.
Subiri. Mbona hujanijibu?
Lazima mwanaume utamuona baili kwa sababu uko unampangia.
Unaweza kunipa? Unaweza kunipa?
Yes.
Basi nimbeni puto tena nimpende tuondoke.
Yeye hataki.
Hapana. Hapana. Kwa sababu
Amesema tumpe puto apoboe muondoke.
Muondoke.
Yaani amesema hataki uendelee kutafuta chochote hapa. Uishie hapa hapo uchukue puto muondoke.
Wewe unataka nini?
No, hiyo ni tamaa.
Sio tamaa.
Sasa huyu hajatafuta mtu sahihi.
Unaweza kumpa milioni 3, hataki uendelee na mchakato mwingine, anataka
Uondoke. Kwa milioni 3 tu unapata mke, unaanza kuwaza, unauza suti.
Hapana, hapana, hapana. Nisikilizeni basi, nisikilizeni, au mnakuwa wasaulifu. Nimewambiaje? Kafanya la maana kufanyeje? Kupasua baluni. Kwa nini? Kwa sababu mimi pia kuna kitu ambacho yeye anatumia mimi sipendi.
Pombe.
Acha, anaokoka bwana, watu
Yes.
Sema atabadilika.
wanampokeaga Yesu wewe.
Alafu sasa kitu ambacho hamuelewi, mahusiano yoyote yale, yoyote yale, ukiachana si mambo ya matumizi na nini, uwe na upendo. Maanake pesa zikikosekana, huyu nitakuwa naye mimi?
Ah, basi wewe hujaelewa. Wewe unategwa. Hii sio pombe, hii juisi.
Juisi.
Hapa tunaongelea kwenye engo, tunaongelea kwenye engo ya yeye kutaka milioni 3.
Mwanamume ambaye ni mwaminifu na anamwamini mwanamke anayemuona. Kwa hiyo hujaamini, hii sio pombe, hii ni juisi tumekutega tu nimuone mwanamke mwanaume aina gani.
Nisikilize basi. Nisikilize basi.
Haya, anywe pombe sasa hivi ameacha.
Anywe pombe.
Pombe, hii ni
Anywe pombe.
Ameokoka tayari.
Hapana, bado hii sheti ya nuksi, tunaweza tuka next.
Amesema tuende next.